Tenda ulyagwe.
Chimulambe we. Mama we. Leka mtegula mujerwe uchiponye mubi. Leka kabisa kwa ajili ya swali echiro emisi. Asante, asante sana.
Ahoye nyama lyagwe. Chunga mana mchwagwe dhirwa matamana ulyagwe. Ona mlambi kapita kumoto yagwe. Gwe no myanyu kalaga ngesa nze mulanje no tenda ulisingulamba yagwe.
Chimulambe we. We baba wa kulanga kula byose mwana umbolanga nenze uleche chitegula wayako mujerwe langa uchiponye mubi wachichitira swali nechiro nemisi uchilemele masuta getu kono chasutaho nonze baha usifikirie. Mama we. We baba we, inua mapembe yako, anza kazi, choma kabisa, choma. Na wewe ndio bingwa wa injili Tanzania. Mama we, inua mapembe yako, anza kazi, choma choma kabisa, ndio wewe bingwa wa injili. Usifikirie. Mama we. We twende we. Nyati, inua mapembe yako, anza kazi, choma choma kabisa, manake wewe ndio bingwa wa injili hapa Tanzania. Mama we. Owo oye, anza kazi, choma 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 kabisa, ndio wewe bingwa injili. Chimulambe we. Mama we. Mama we.
Ahoye nyama lyagwe. Chunga mana mchwagwe dhirwa matagwe chilamba kwetu mwanangu majimbi mbelwanga mlotenda ulyagwe.
Chimulambe we. Baba wa kulanga kula byose mwana umbolanga nenze baba uleche chitegula mujerwe langa chiponye mubi wachichitira twali nechiro nemisi. Kweli, asante sana na uchilemele masuta getu kono chasutabaho nonze. Usifikiriwe hii sio nyati wa porini wa injili. Mama we, sio nyati wa porini ila wa injili. Sasa oi baba we, baba nyati, inua mapembe yako tena, anza kazi, choma choma kabisa, manake wewe ndio bingwa wa injili. Mama we, nyati, inua mapembe yako tena, anza kazi, choma choma, ndio wewe bingwa wa injili. Usifikirie.
Wewe Nancy, inua mapembe yako uanze kazi, uchome kabisa, manake wewe ndio bingwa wa Injili. Pembe we, jaribu kuinua mapembe yako sasa, anza kazi, choma choma kabisa, manake wewe ndio bingwa wa Injili.
Choma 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 choma, inua mapembe yako juu, umsifu Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi njema kabisa tukiwa tumeamka salama, na kama unaumwa hapo ulipo, mwambie Yesu atakuponya. Daktari wako karibu, mimi ashaniponya. Wewe asikuponye kwa sababu gani? Waliotoweka hewani si wengine, ni waimbaji mahiri kabisa wa kikundi cha utamaduni kutoka mkoani Dodoma, wakisema Chimlombelaje. Umeona lugha yao nzuri kabisa, wakiimba Kigogo, wamevaa manyanga yao, wanasema choma, inua mapembe yako juu, umsifu Mwenyezi Mungu. Kutoka katika mkoa wa Dodoma nielekee katika jiji la Mwanza, Mwamishagamola na vatogiro sana watu wa Mwanza, na naelekea hadi chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agustino, Malimbe, Nyegezi Kona na Main Canvas, mmeamkaje jamani? Natumai asubuhi hii ni njema kabisa, mnaitazama TBC1 na hususan kipindi cha Tumwimbie Bwana. Waimbaji ambao watakuamsha asubuhi ya leo si wengine, ni waimbaji wanaojiita Sauti Adventist Choir. Wanakuja na wimbo wao, wanasema aliyechukua mafadhaiko yetu. Kutoka katika jiji la Mwanza naelekea katika jiji la Arusha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe Arusha. Natumaini ya kwamba watu wengi mmeamka salama katika mahuu, na kama unaumwa mwambie Yesu ni daktari wa karibu. Naelekea hadi katika ni kijiji sijui nikiite, ni kijiji cha Sinoni kule Arusha, na wakuta waimbaji wanaojiita Sayuni Choir, wanakuja na wimbo wanasema asante Yesu. Mimi na wewe tunatakiwa tuseme asante kwa Yesu kwa yale aliyotujalia.
Nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Alikuwa ni mche mororo katika ile nchi kavu. Alidharauliwa Mwokozi na kukataliwa na watu. Alikuwa ni mche mororo katika ile nchi kavu. Alidharauliwa Mwokozi na kukataliwa na watu. Mtu wa huzuni, mwenye pendo, ajuaye sikitiko. Wale wake hawakumtambua, wakamkana Bwana. Hakika amechukua masikitiko yetu yote. Hakika amechukua masikitiko yetu yote. Mtu wa huzuni, mwenye pendo, ajuaye sikitiko. Wale wake hawakumtambua, wakamkana Bwana. Hakika amechukua masikitiko yetu yote. Hakika amechukua masikitiko yetu yote.
Yesu alionewa bali alivumilia.
Kimya kama kondoo, kinywa asijefunua. Tulidhani kapigwa na Mungu, kumbe ni makosa yetu. Kweli aliteseka Mwokozi, adhabu yetu abebe. Tulidhani kapigwa na Mungu, kumbe ni Amechukua masikitiko yetu yote. Mtu wa huzuni mwenye pendo ajuaye sikitiko, wale wake hawakumtambua wakamkana Bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote.
Nani asimulie maisha ya Bwana Yesu?
Aliyekataliwa na wale walio wake, kama nasi tukimkataa Bwana aliyetufia, tutapataje ndugu kupona tusipoujali wokovu? Kama nasi tukimkataa Bwana aliyetufia, tutapataje ndugu kupona tusipoujali wokovu? Mtu wa huzuni mwenye pendo ajuaye sikitiko, wale wake hawakumtambua wakamkana Bwana. Hakika amechukua masikitiko yetu yote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Mtu wa huzuni mwenye pendo ajuaye sikitiko, wale wake hawakumtambua wakamkana Bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Mtu wa huzuni mwenye pendo ajuaye sikitiko, wale wake hawakumtambua wakamkana Bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Mtu wa huzuni mwenye pendo ajuaye sikitiko, wale wake hawakumtambua wakamkana Bwana. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote. Hakika ameyachukua masikitiko yetu yote.
Tunasema asante.
Asante Yesu.
Kwa uzima, asante.
Asante Yesu.
Kwa baraka, asante.
Asante Yesu.
Kwa uponyaji, asante.
Asante Yesu.
Kwa wema wako, asante.
Hakika Bwana Yesu tumeuona wema wako, mambo uliyoyatenda kwetu Bwana ni makuu. Siyo sababu sisi ni wema sana kwako wewe, bali ni kwa sababu ya fadhili zako kwetu sisi. Hata kama tukitoa vitu vyote kwako wewe, hatutaweza kulipa wema wako kwetu sisi. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante.
Tunaishi kwa amani Tanzania, tunaishi kwa upendo Tanzania, Injili inahubiriwa Tanzania, kanisa linaongezeka Tanzania.
Sababu ya wema wako, sababu ya wema wako, sababu ya wema wako, sababu ya wema wako,
Tunaishi kwa amani Tanzania, tunaishi kwa upendo Tanzania, Injili inahubiriwa Tanzania, kanisa linaongezeka Tanzania.
sababu ya wema wako, sababu ya wema wako, sababu ya wema wako, sababu ya wema wako. Hakika Bwana Yesu tumeuona wema wako, mambo uliyoyatenda kwetu Bwana ni makuu. Siyo sababu sisi ni wema sana kwako wewe, bali ni kwa sababu ya fadhili zako kwetu sisi. Hata kama tukitoa vitu vyote kwako wewe, hatutaweza kulipa wema wako kwetu sisi. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante.
Asante, asante kwa uzima uliotupa. Asante kwa wokovu uliotukirimia Bwana. Asante sana.
Watu wengi wamekufa kwa ajali, watu wengi wamekufa kwa magonjwa, watu wengi wamekufa kwa njaa, watu wengi wamekufa kwa vita, watu wengi wamekufa kwa ajali, watu wengi wamekufa kwa magonjwa, watu wengi wamekufa kwa njaa, watu wengi wamekufa kwa vita.
Hakika Bwana Yesu tumeuona wema wako, mambo uliyoyatenda kwetu Bwana ni makuu. Siyo sababu sisi ni wema sana kwako wewe, bali ni kwa sababu ya fadhili zako kwetu sisi. Hata kama tukitoa vitu vyote kwako wewe, hatutaweza kulipa wema wako kwetu sisi. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu, asante.
Asante, asante umeiponya hata nchi yetu. Asante Bwana Yesu, umewalinda viongozi wetu. Asante Bwana Yesu, umeondoa vita, umeleta amani. Asante sana.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nakwambia mtazamaji, waimbaji hao wa Sayuni Kwaya kutoka pale Sinoni Arusha wamenibariki hapa studio, na mimi nasema asante Yesu kwa yote ulionitendea mpaka mimi kuwepo hapa nilipo hii leo.
Kutoka katika jiji la Arusha naelekea katika jiji la Dar es Salaam, kisima cha waimbaji. Nawaona waimbaji wa Philadelphia Choir SDA kutoka Segerea. Mtazamaji, wanakuja na hadithi nzuri. Hadithi hii ni ile hadithi ya Titanic, ile meli iliyozama karne ya 20, mwanzoni kabisa mwa karne ya 20, kama sikosei mwaka 1912 meli hiyo iliweza kuzama kama sikosei. Watakuja na wimbo huu wa Titanic na hadithi hiyo utasimuliwa na waimbaji hao wanajiita Philadelphia Choir kutoka Segerea SDA hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka jijini Dar es Salaam naelekea hadi katika mji wa Morogoro, wanaita Kasoro Bahari. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe hapo Morogoro jamani. Sehemu za Forest Hill, sehemu za Kigurunyembe, sehemu za Mtoni, Bomarodi. Jamani, Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Waimbaji wanakuja watakaoamsha kiroho siku ya leo si wengine, ni waimbaji wanajiita Harvest Choir kutoka kanisa la Kianglikana pale sehemu za Misufini Morogoro. Wanakuja na wimbo wao, anasema msifadhaike, Yesu anaenda kuwaandalia makao mbinguni huko, nyinyi msifadhaike, japo anaondoka, lakini anaenda kwa Baba kuandalia makao, na sisi siku moja tutakuwa naye huko juu mbinguni. Ujumbe utaupata kutoka waimbaji hao wa Harvest Choir kutoka pale mjini Morogoro. Kutoka jijini Morogoro, si jijini jamani. Kutoka mji wa Morogoro naelekea tena katika jiji la Dar es Salaam na wakuta waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wanasema mshukuruni Baba wa milele. Mimi na wote tunataka tumshukuru Baba wa milele ambaye ni Yesu Kristo.